Saa 9. Kwingineko ni kwamba mwandishi wetu Kevin Kamau akiwa Nyeri na yeye pia ana maoni tofauti kuhusiana na bajeti ya leo. Kevin Kamau naam, kutoka Nyeri.
Naam, asanti.
Naam, tu.
Na hapa katika kaunti ya Nyeri nitakuwa naungana nao wakazi ambao wamekaa wanangoja bajeti ambayo itakuwa inasomwa alasiri hii na waziri wa fedha ambaye ni Profesa Njuguna Ndung'u, na nataka tulizamie swala hili na huyu. Kwa majina unaitwa nani, na katika mtazamo wa bajeti ya leo unatarajia bajeti ya siku ya leo itakufaa wewe kama mkazi wa kaunti ya Nyeri?
Kwa majina naitwa Gitonga, mimi mkazi wa Nyeri, na sioni kama hiyo bajeti ina manufaa kubwa kwa mimi mwananchi. Kisa na maana sababu ukiona bajeti imetengwa 700 billion ambazo ni za uendelezaji, lakini kuangalia upande mwingine wameweka mara tatu ya hiyo 700 billion ya executive, kuonyesha kwamba ni kama hii bajeti itasaidia tu wao mabwanyenye wenye serikali ni wao, lakini sisi ni kama haitatusaidia, sababu unajua ndio hiyo bajeti ifikiane, lazima kuwe na kodi ambazo tutatozwa, ambao watatozwa kodi ni sisi, lakini hatuoni manufaa ya hiyo kodi, sababu 700 billion haiwezi jenga barabara zote za Kenya, na haiwezi kuwa ati kwamba hatutapata barabara, hatutapata manufaa ya hospitali, watoto hawataenda shule waweze kusoma sababu hamna chakula, sababu ni kama hiyo pesa pia wametoa, sio? Haiwezi kuwa hizo zote hamna, lakini unaambiwa utoe hizo kodi. Ukiangalia sasa hii kwa hiyo 700 billion, kwa hiyo 2.3 trillion, bado kuna 1.6 trillion ambayo ni ya kulipa deni. Sasa hii hata ukiuliza Wakenya hao ambao wako nyuma yangu, hiyo deni hatuoni inalipwa imefanya nini? Sababu unafaa, everything has to have a result, na hakuna result yenyewe tunaona. So vile tunaona hata kama watafanya ya 15 trillion, ni kama tu wao tu 15 trillion ni kama 70% ni yao.
Naam. Naam.
Yetu sisi hapa ni kulamba glucose.
Naam, na makadirio hayo kuna sekta gani ambazo ungetaka ziangaziwe hata na bajeti ambayo ni finyu?
Haya basi, kuna elimu, kuna ugatuzi bado hujafikiana kabisa. Pia kuna afya, sekta ya afya, na kuna miundo msingi, yani kama barabara hivi, unaona kama hizo zinaweza tekelezwa, hata Wakenya hatuwezi feel uchungu tukitozwa ushuru.
Naam.
Lakini sasa unatutoza ushuru na hatuoni manufaa yake ya nini?
Naam.
Ikwende.
Asante, asante, nashukuru. Nizungumze na huyu ndugu, huyu ni mwanabodaboda katika kaunti ya Nyeri. Kwa kifupi tu utueleze kwa majina unaitwa nani, alafu utueleze katika bajeti ambayo inasomwa jioni ya leo ungetaka sekta gani ziangaziwe? Afya, kilimo, vipi?
Sasa mambo ya fertilizer inafaa igeuzwe, bei irudi chini, kuja kama 2,000 hivyo, watu wakulima watasaidika. Mambo sasa kama ni elimu inafaa ipunguzwe kidogo. Watu wanafaa tu Wakenya wajisaidie venye wanaweza jisaidia.
Naam, asante. Nataka nizungumze na huyu ndugu. Kaunti ya Nyeri katika bajeti ya mwaka huu itapata shilingi bilioni 6.7. Hii ni kuongezwa milioni 300 kutoka bajeti ya mwaka uliopita ya 300 million. Bajeti hii ambayo itasomwa, unaona kama mtasaidika kama wakazi wa Nyeri?
Hii bajeti itasomwa, mimi ningesema hiyo pesa ikigawa, kwa sababu bajeti sasa imefanywa na inasomwa leo. Kwa hiyo ile kile tutakaiwa sisi kama wana wa kaunti ya Nyeri, ningetaka gavana aangalie mambo ya masomo, elimu, aangalie hiyo feeding program ya watoto wa shule iko kwanza, ile shule zimefinyiliwa, na tena aangalie mambo ya kilimo, ya sekta za kilimo iangaliwe, na sana sana aangalie health, ili masipitali yetu ile hana pesa ya kwenda masipitali makukuu, akienda ile general hospital anapata matibabu, anapata dawa, na hiyo ndio kumaanisha sisi kama wakazi wa Nyeri wale wako kiwango ya chini wamepata ile haki yao ya hiyo mapato ya serikali, wamefunaika.
Naam, asante. Nimalize na huyu hapa wa mwisho. Kwa majina unaitwa nani, na makadirio ya bajeti yanasomwa jioni ya leo, ungetaka sekta gani na gani ziangaziwe ambazo zitakufaa wewe kama kijana na mkazi wa Nyeri?
Kwa majina naitwa Jeff, mimi ni mkazi wa hapa Nyeri. Mimi ile sekta ningetaka iangaliwe sana ni sekta ya hospitali. Juu ukienda sasa kwa mahospitali mingi haina madawa, unatumwa nje. So hiyo sekta ya hospitali na elimu yote iangaliwe.
Na kama mwanabodaboda kuna swala la miundo msingi kama barabara nyingi ziliharibiwa na mvua. Kuna shilingi bilioni 37 ambazo zinatafutwa za kutengeneza mabarabara. Ungetaka ziwekwe kwenye ile bajeti ya mwaka huu ili mpate njia mzuri ya kufanyia biashara?
Yeah, kusema kweli barabara nyingi za huku Nyeri zimeharibika, so tungetaka ziundwe juu nyingi hata tukienda na bodaboda unakuta bodaboda zinaharibika. Yeah.
Naam, asante sana na asante. Na Swale, hizo tu ni kati ya semi za wakazi wa kaunti ya Nyeri ambao wana matumaini makubwa sana na bajeti ambayo itakuwa inasomwa alasiri hii, wakitumainia kwamba zile sekta ambazo zinaihusu ama zinalihusu eneo la kati, haswa kilimo, afya na elimu, zitakuwa zimepata kiasi kikubwa cha fedha za kulisaidia taifa ndani ya mwaka mmoja wa kifedha ambao unajiri. Kwako Swale.
Naam, kutoka kwa Kevin huko Nyeri tunarejea hapa Nairobi.